Jeshi la polisi linawashikilia watu 21 wanaojihusisha na matukio ya uhalifu kwenye maji. Mnamo tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 2020 majira ya saa 8 za usiku huko Ziwa Victoria, kati ya kisiwa Iligan na Lukuba ambavyo viko kwenye Ziwa Victoria, mwananchi anayeitwa Nyanja Kunja mwenye umri wa miaka 50 akiwa na wavuvi wake wawili waliweza kuvamiwa na watu waliokuwa na mtumbwi na mapanga na kuwapora samaki kilo 15 kwenye mtumbwi wao pamoja na nyavu, jumla ya nyavu 70. Tukio hilo liliporipotiwa kituo cha polisi Musoma, operesheni kubwa ilifanyika na yafuatayo ni mafanikio yake. Zimekamatwa nyavu ambazo ni za wizi na zingine tunadhani kwamba ni za wizi, jumla ya nyavu 441. Lakini pamoja na hiyo zimekamatwa injini za boti 10 kama mnavyoweza kuziona hapa mbele. Hizi injini za boti tunaamini kwamba ni mali ya wizi ama ni mali inayodhaniwa kwamba ni ya wizi kutokana na kufutwa futwa alama zake. Hizi injini kwa kawaida zinakuwa na chassis number. Sasa ukishaona mtu amesugua na kuzifuta, maana yake hiyo ni sawa sawa na kwamba anawahakikishia kwamba ile mali haikupatikana kihalali, ina maana anaiondolea utambulisho ambao mmiliki halali anaweza kuutumia kutambua. Kwa hiyo hizo injini 10 ziko hapa. Vitu hivi vilikuwa vimebebwa kwenye mitumbwi. Kwa hiyo tumekamata jumla ya mitumbwi 8 ambayo imehusishwa na matukio haya ya uporaji. Na hata mitumbwi yenyewe pia imefutwa futwa alama ili kuondoa utambulisho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ni ya wizi. Hiyo katika hiyo mitumbwi 8, mitatu imekwisha tambuliwa na walalamikaji tofauti tofauti ambayo ilifanyiwa uporaji huko ziwani.
Akizungumzia ukatili wa kijinsia, Kamanda Daniel Shila amesema wamefanikiwa kuzuia matukio ya ukeketaji na kumkamata mzazi mmoja aliyemjeruhi mwanaye ikiwemo sehemu za siri.
Sawa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara katika kupambana na vitendo vya ukatili hasa kwa kupitia madawati yetu ya jinsia na watoto limefanikiwa kuwaokoa watoto watano wasikeketwe mkoani Mara. Ni wilaya ya Serengeti. Tuna matukio mawili ya ukatili kwa watoto yaliyofanyika huko wilaya hiyo ya Serengeti, ambayo katika tukio moja mwanaume ameweza kumshambulia mke wake pamoja na mtoto wake wa miezi 9. Na huyo mtoto kimsingi amevunjwa miguu yote miwili na amelazwa kwenye hospitali yetu ya DDH pale Mugumu Serengeti akipatiwa matibabu. Hiyo bwana tumekwisha kumkamata ili aweze kukutana na mkono wa sheria kwa ukatili huu ambao alifanya. Tukio la pili ni kwamba kuna baba mmoja ambaye alikuwa kalewa mapombe yake, akaja pale akaanza kumchapa mwanae sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha na amelazwa hospitali. Sehemu mojawapo iliyojeruhiwa kwa kiboko ni sehemu za siri za huyo mtoto wa kiume. Na si kama ambavyo watu wanasema kwamba amechukua chombo akamkata, hapana. Amemchapa ovyo ovyo sehemu mbalimbali za mwili, lakini miongoni mwa majeraha yaliyosababishwa na hicho kiboko ni ile jeraha la kwenye sehemu za siri.